Naam, katika siasa mtazamaji, ni kwamba kinara wa chama cha The Roots Party Profesa George Wajackoyah amedai kwamba serikali ya Kenya Kwanza imemshinikiza kumpa kazi ya waziri ili kumnyamazisha dhidi ya kutetea haki za vijana, mbali na kuua ndoto yake ya kuwania kiti cha urais mwaka 2027. Akizungumza katika kijiji cha Namaindi, eneo bunge la Nambale kwenye kaunti ya Busia, Wajackoyah alisema kwamba siku chache zilizopita serikali ya Kenya Kwanza kupitia kwa kiongozi mmoja ilimtaka kubali apewe wadhifa wa waziri, mpango ambao aliupinga vikali.
Lakini khwenya khulia.
Mulembe mwesi, mulembe khandi. Dorcas ali musangafu. Nisili khutyale.
Nimepangiwa kazi na serikali ya Ruto, nikaitwa na wajangili wengine wakasema tu wewe tutakufanya minister. 2 days ago wengine wakasema tutakufanyia hivi, alafu nipelekwe kuchujwa na bunge wakati wa Parliamentary Selection Committee on those who have been appointed ministers or PS, niwachwe pale. Hata Kisumu nitaingia, na Mbale nitaingia. Wacha nimwambie Ruto, I don't want your job, pack it, give it to everybody. I am with Gen Z. Na tukiwa na watu wengine ambao wataenda kukula viazi pale State House, kukuja kudanganya wengine, wanawekewa makomishon fulani. Ruto ameanza kuchukua zile mbinu za Moi. Kama kuna mambo anaenda kuweka tu commission, ipoeshe watu. Watu wakishapoa miezi 2, miezi 3, inakuwa disbanded. Gen Z, wherever you are, we shall give you your privileges. We shall give you your opportunity. We shall support you wherever you are. We shall step aside and wait for what you want. Me, I'm here to support you.
Serikali.